Mtazamaji wa Simamia TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Bwana, kipindi ni mjadala kama ilivyo ada. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, ambapo mara zote tumekuwa tukikufanyia vitu ambavyo ni vitu unavipata pekee ndani ya Simamia TV. Uncle G hapa amekuwa akitugia uchambuzi maalum kabisa, ambapo kwa watu maalum wa Simamia TV. Na uchambuzi huu bwana, leo tunaenda kuangalia swala zima la mwanamama mwenye umri wa miaka 60 kufunga ndoa na kijana wa miaka 9, lakini tutalileti na matukio ambayo yanaendelea hapa Bongo ama Kiafrika Afrika, jinsi ambavyo vijana wanapenda mseleleko, na vile vile kwa nini wamama wanakuwa na mahusiano na vijana wadogo, lakini vile vile kwa nini wasichana sasa wanakuwa na mahusiano na watu wazima ama wazee. Tutajadili hapa hapa ndani ya Simamia TV. Mimi ni Mwafrika Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa sana, namshukuru Mungu niko fiti kabisa.
Hali ya hewa inaruhusu
Hali ya hewa bwana, ndio hivyo tunapata mvua za mwisho mwisho huku na maisha mengine yanasonga.
Sawa bwana, nadhani umeona mjadala wetu, lakini tumeona kuna tukio limetokea hapa hivi karibuni la mama mwenye umri wa miaka 60 kuolewa na kijana mwenye miaka 9. Ni kama vile anaenda kumpa radhi hivi au laana fulani.
Mm.
Unaizungumziaje hii tukienda kwenye mjadala wetu moja kwa moja?
Hiki kitu bwana ni kitu cha ajabu na cha kushangaza. Tunapokuja light kama ingekuwa ni Bongo, light kama ingekuwa ni Tanzania, ni kwamba tayari huyu mama alikuwa na kesi ya kujibu kwa sababu lazima awe na miaka 18 ndo anaweza kuingia kwenye masuala au majukumu ya kuoa. Akishafikisha hapo, hata angeoa mtu ambaye anamzidi umri, sidhani kama sheria inaweza ikawa ina mhukumu au angekuwa na kesi ya kujibu. Lakini haya mambo yapo
Kibongo bongo unayazungumziaje?
kibongobongo pia yapo, lakini ziko sababu ambazo zinapelekea hayo.
Okay, kabla hujataja sababu sasa, kumekuwa na kesi nyingi sana mitaani.
Mm.
Unasikia bwana, kijana fulani bwana anatoka na mama fulani,
Mm.
na kijana huyu anatoka na yule mama kwa sababu gani?
Mm.
Utajibu. Lakini pia unasikia msichana fulani anatoka na mzee fulani.
Mm.
Kwa nini msichana fulani anatoka na mzee fulani? Tuanzie kwa kijana wa kiume, kijana mdogo ambaye bado kabisa umri wake unaruhusu kufanya kazi, hata kuoa mwanamke ambaye anaweza kupata na maisha na watoto na vitu kama hivyo.
Mm-hmm.
Nini sababu?
Kwenye kumbukumbu zangu kwenye mijadala hii tunayofanya, ilikuwa mwaka jana tuliwahi kuzungumzia swala zima la vibenteni, lakini nijazie kwenye ule mjadala tuliofanya ni kwamba vijana wengi wa kiume mara nyingi wanahofia kuwa na vijana wa umri wao au wa rika lao kwa sababu moja kubwa.
Ipi hiyo?
Hii sababu ni kwamba mtu ana miaka 20 ni mfano, akaenda kudeti na mtu wa miaka 19 au 20 mwenzake au 18 umkati, sawa? Kinachotokea ni kwamba huyu binti anaishi kwa wazazi, ni tegemezi kwa wazazi, hana kazi, na saa nyingine anaweza kuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu hilo lika, si ndio?
Yeah.
Au tuseme kuvuka hata kutoka chuo kikuu wawe basi miaka 22, 23, 24 mpaka 25 au mpaka 35 huku, sawa?
Okay.
Utakuta ni kwamba binti hana shughuli ya kueleweka, sawa? Kwa kijana akienda kumtokea, bwana binti, mimi nimekuelewa, nataka tuwe pamoja tujenge familia, umeelewa? Cha kwanza kabisa huyu kijana lazima ajipange kimatumizi, kwamba lazima awe anamuwezesha huyu binti katika matumizi yake binafsi.
Hajamuoa hapo bado.
Hajamuoa, yuko kwao, anakula kwao, kila kitu kwao, na anamhudumia na anamhudumia.
Yupo kwao. Anakula kwao. Kila kitu kwao. Alafu bado kijana anatoa hela. Au sio? Tuendelee Uncle G.
Sasa hili linawafanya vijana walio wengi kuhofia kuwa na wasichana wa rika lao, kwani wanapokuwa nao wanajihisi kama wanafilisiwa. Na ukirudi upande mwingine, huyu kijana anaombwa pesa wakati na yeye pia hana kazi maalum inayoeleweka. Hivyo hata anaposhindwa kumpa yale matumizi anayoyataka yeye yule binti, kinachotokea ni kwamba atadharaulika, na akidharaulika ataachwa. Kwa hiyo basi anajikuta ni bora aende kwa mama ambaye badala ya yeye kutoa hela, yeye anapewa hela.
Meshanielewa?
Pochi haiongei hapo.
Ehe, mwanamke yeye ana mume na yule anamfanya kama kibenten chake au kimchepuko, au hata kama ana mume, kuna hao wanajiita masingle mother. Umeelewa?
Sugar mami.
Ana mambo yake, ana miradi yake, ana miradi yake ambayo inaeleweka.
Mama sukari. Yeah.
Kwa hiyo kijana kitaka gari atapewa, kitaka nyumba atapewa, kitaka nini na nini na nini. Kwa hiyo huyu atang'ang'ania huku ambako yeye anapewa kuliko kutoa. Huku kwenye kutoa anapaogopa sana. Kwa hiyo ndo sababu kubwa, kwa sababu niniambia nianze na wanaume.
Okay. Na wanaume. Tuje kwa wadada sasa. Sababu ni zipi za kutembea na wazee? Lakini kwa vijana pia wa kiume na maswali yangu kabla tujaenda kwa twende kwa maswali.
Ehe, nataka ndio.
Nakuwa nikupe maswali yangu kwa hawa vijana wa kiume. Umesema wanatembea na mama kwa sababu pochi zao kule wa mama zimenona, kwa hiyo kijana mkono wake kidogo unakuwa mfupi, yani yeye ndo anakuwa anapokea. Vipi kwenye upande wa anapohitaji mtoto huyu kijana anapohitaji kuwa na familia, kwenye future yake inakuwa wapi sasa?
Ukipita mtaani utasikia kuna kauli inasemwa wakubwa wanafaidi. Na kikawaida vijana wana maswali, wanahitaji majibu.
Wanafaidi. Mimi mwenyewe nimeisikia sana, nilikuwa naitumiaga kwamba wakubwa wanafaidi bwana, lakini nilikuwa sijui maana yake ni ipi hiyo.
Sawa? Wakubwa wanafaidi. Vijana ni watu wa kudadisi na wakuuliza maswali na wanahitaji maswali yao yajibiwe. Na wakati mwingine wanapojibiwa maswali wasipate majibu, basi wanaenda kujaribu ili wapate majibu.
Practical.
Umeelewa? Watu wazima bwana, kwanza wamepitia mengi. Ni wasafi, ni wasafi kule kwenye mambo yenyewe kule.
Jungu kuu. Kuishi kwingi.
Ni wasafi, wana ufundi wa kutosha, yani wana experience, yani wana uzoefu.
Okay. Yeah.
Umeelewa?
Si wana umri mkubwa.
Yani Mwafrika iko hivi. Ukipikiwa chakula na binti wa miaka 20 itakuwa tofauti na mama wa miaka 40.
Si amepika sana.
Huyu ananogesha zaidi kuliko huyu. Kwa huyu kijana kaenda ili apate majibu ni kitamu.
Kwa chakula chake mama kitakuwa ni kitamu zaidi.
Ni kitamu.
Okay.
Kwa hiyo huyu kijana itabidi aende kwa mama. Bwana, mimi nataka nihakikishe wakubwa wanafaidi kweli. Kwa anaenda.
Bwana wewe.
Umeelewa? Kwa hiyo huyu kijana wakati mwingine hata anapokuwa kwenye haya mahusiano, future yake sio mtoto sana, kupata mtoto yani hiyo sio sana, haiko ndani yake sana.
Alafu kwenye kujaribu ananogewa.
Umeelewa? Kwenye kujaribu ananogewa, mwisho wa siku anakava pale, anakuwa amestiki pale pale, anatulia, hataki kuchomolewa tena pale. Unaona? Kwa hii ndio shida. Wakubwa wanafaidi bwana, na mimi nataka nikafaidi. Vijana wanaenda kujaribu, kujaribu wananogewa, mambo mengine yanasonga huko.
Okay, tumalizane na vijana wa kiume, tuje na vijana wa kike kutembea na wanawasumbua sana baba zetu, babu zetu huko mtaani. Yani vijana bwana hawatutaki sisi vijana wenzao. Utaambiwa kwani Mwafrika una nini? Utanipa nini? Si nikitaka 50,000 unaanza oh, kuna issue naisubiri, lakini mzee tayari mwingine ana kiinua mgongo chake huko, mwingine ana kashaeka miradi yake, kashajijua. Yani mimi hapa sijajijua kama muuza nyanya au nani. Wewe Mwafrika bwana unaweza vipi?
Kabla sijaenda huko, nakuja huko nimalize kwa baba hapa. Unajua kwa baba tumezungumza vijana wadogo kwa mama. Kuna wazee kwa mabinti wadogo, umeelewa? Unajua bwana, mama anapokuwa tena mambo ni mengi. Mambo ni mengi, ashalea sana, asha nini. Hapa ashaanza kutembea katika mfumo fulani kama anacheza step. Yaani rege sio rege, zuku sio zuku, yani step zake hazieleweki. Kwa hata huyu mzee anaona bwana kwenye show kwenyewe bwana mimi sipati ninachokitaka. Hela nayo, ana nini, kila kitu, ana miradi, ana kila kitu, basi anatafuta kidogodogo. Wenyewe wanaita vipotabo. Kipotabo chenye damu iliyochangamka, basi na wenyewe wanaenda huku.
Okay.
Hii nayo inawakumba sana wazee. Kwa hiyo tusiangalie zaidi kwa vijana wadogo kwenda huku. Sasa niende huku kwa mabinti wadogo kwenda kwa wazee. Mabinti wadogo kwenda kwa wazee bwana ndo yale yale. Siku hizi mabinti wengi hawana kazi, wengine utakuta bado wako chuo kikuu, lakini wana matumizi makubwa kuliko kipato chao. Yaani wana matumizi makubwa kuliko hata baba zao na mama zao.
Okay.
Umeelewa? Na wakati mwingine ndo wameshatoka Pembeni kidogo na familia, wamepelekwa Mzumbe University huko Morogoro. Mtoto katokea Ngara bwana. Kapelekwa Sauti huko Mwanza. Kapelekwa sijui St. Augustine wapi huko.
UDOM, UDSM.
Sijui kapelekwa UDOM, kapelekwa sijui Arusha chuo gani, kapelekwa UDSM, kapelekwa Duse na wapi, kote huko. Wazazi hawamwangalii tena kwa sababu wako, yani ni mawasiliano, mwanangu umeamkaje salama. Kumbe wakati huo anajibabu hapo. Masomo yanaendeleaje vizuri? Sasa siku hizi masomo naona kwenye mtandao utani bwana, naona sasa hivi kuna malecture wanafanyia guest huko au kwenye vyumba kwenye nini. Sasa unakuta kwamba binti anaona ili zee lina hela kweli kabisa, inataka nilichune. Lakini kumbuka ukila utaliwa, lazima ulipe vile unavyovila. Sasa mwisho wa siku wanajua hilo.
Kwani hawajui?
Wanajua, yani wanaijua kabisa hiyo kiundani, wanaijua. Ila yeye anachokijali ni nini? Ni pesa. Atasema bwana, mimi pesa nitatumia, huyu mzee kwanza damu yake ishaanza kulalalala, kwa hiyo kidogo tu chali, ila mimi nimeondoka na 200,000 yangu, shida iko wapi?
Wazee wanapiga alikasusu siku hizi, dada msijidanganye, mtaumia.
Nitatumia pitu yangu hapa, mimi mimba basi hamna kitu. Lakini wasijue pia pitu nayo ina nini? Ina madhara. Umeona? Kwa wimbi kubwa la wadada wengi wamejikuta wakitembea na wazee kwa ajili ya kupata maslahi fulani. Ni mara chache kukuta binti anaridhia kabisa kuzaa na mzee kabla hajaona kuna maslahi fulani ambayo atayapata kupitia yule mzee. Kwa kuna wengine mpaka wanaamua kuzaa na wazee ili wajengewe nyumba.
Okay.
Utakuta mtu anajiita single mother, lakini kwake kuzuri, amejenga nyumba nzuri, lakini ukijiuliza anafanya kazi gani? Kazi zake hazieleweki. Kumbe kuna mzee fulani bwana sponsor, ana familia yake, ana watoto wake na watoto wake ameshaoa, lakini amewekeza huku. Yaani unakuta mchepuko wa baba ni mdogo kuliko mke wa mwanae.
Ah.
Yapo haya.
Oh.
Kwa kinachopelekea haya yote, asilimia kubwa sio mapenzi, ni maslahi.
Maslahi.
Maslahi sana.
Okay, sawa, nini kifanyike?
Kinachotakiwa kufanyika bwana ni kwamba mtu lazima uwe na malengo na future. Unaweza ukang'ang'ania ni kijana wa kiume mdogo kaenda kwa jimama, kumbe maskini ya mtu limeshaathirika. Binti mdogo, mtoto wa chuo, tembea na lizee, kumbe lishaathirika, linataka liende na wengi, yani mtu anatafuta wa kufa naye. Sasa na wewe unajitumbukiza mle kwa sababu haya wanayosema masuala sio ya kinga na nini bwana, huwa wanatumia kabla hawajanogewa. Wakifika huko mbele wanayatupa pembeni, wakiyatupa pembeni ni kula raha tu. Sasa pewa pesa ya kutosha.
Oh, sawa.
Kwa kila mtu asimame na nafasi yake, kuwa na future. Mtu ni vizuri bwana ukaolewa na mtu wa rika lako, au kama ni mwanaume oa mwanamke wa rika lako. Sawa, masuala ya kufa ni mipango ya Mungu, lakini Mwafrika kwa umri wako huu umeoa mwanamke wa miaka 45.
Mfano, jamani sijaoa mwanamke mwenye miaka 45.
Ni mfano. What next? Kwa asilimia kubwa kuna uwezekano mkubwa huyu mama atafariki, wewe bado unadai.
Nakula pension.
Wewe bado unadai.
Nadai.
Au wakati mwingine asifariki akaendelea kuishi, lakini kuna huduma zingine huwezi kupewa. Mama anatembea kama anacheza step. Ni reggae, zuku, rumba, bongo flava au singeli, yani haeleweki.
Atakuwa hawezi kupiga kwata, nikimwambia mguu pande.
Hawezi.
Ah.
Hawezi. Kwa hiyo unapooa mtu wa rika lako, masuala ya kufa kweli ni mpango ya Mungu, lakini mna asilimia kubwa kwamba labda mtu umeona miaka 25, 26 mpaka 30, unahakika ukifika miaka 50 kwenda 60, 70 ya kustaafu hii, kijana wako wa kwanza, basi hata kijana wako wa kwanza anaanza maisha yake ya kujitegemea.
Hawezi jeshi. Yeah. Okay.
Au angalau anasema uanze kula matunda ya watoto wako. Sasa we unakufa hata mtoto wako bado hajafika hata chuo kikuu. Wa kwanza huyo. Wa pili, wa tatu vipi? Wako wapi?
Mtihani.
Mtihani. Mwisho wa siku unamwachia majanga.
Aliyebaki na kulea wale watoto.
Sawa, mi nikushukuru sana Uncle G na bwana, kipindi kilikuwa ni mjadala, lakini tulikuwa tunazungumzia wale ambao wenye tabia za kutoka na mama vijana wa kiume, mtu ana miaka 20 afu anayetokana na miaka 40.
Iko hivyo. Ana miaka 9.
Hatari sana yani. Unaangalia ulipotoka. Lakini ukija ukiangalia vijana wa kike, mdada na miaka 19, 20, 23 hadi 25, alafu anatoka na mzee wa miaka 50, 60. Shida sana. Lakini mjadala tulikuwa tunaangalia kuna mama bwana ana miaka 60 afu ameoa kijana. Sijui ameoa ameolewa.
Mama naona ndo kaoa.
Kijana wa miaka sasa huyo wa miaka 9 sijui anafanya nini. Anyway, na mibusu teletele, nadhani tutaona picha hapo kama unavyoona mtazamaji. Bwana, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G. Uchambuzi makini kabisa unapatikana Simamia TV pekee. Nikuombe kama hujasubscribe, hebu subscribe hapo afu turn notification on ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ila kama umeshafanya hivyo, weka maoni yako kutokana na kipindi hiki ambacho tumekifanya leo hii, na unatamani kitu gani ambacho tukifanya ndani ya Simamia TV. Bwana, maoni yako ni muhimu sana. Asante.